Unasemaje kwa nyimbo mbili za kwaya ya Mwisenge pamoja na Igoma? Basi napokuwa namkaribisha mchungaji, mimi mwenyekiti wa kipindi hiki naitwa Emmanuel Bonventure, na sasa namkaribisha mchungaji kwa ajili ya somo. Mchungaji, karibu.
Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Nashukuru kwa waimbaji wetu hawa ambao kwa kweli wanalipamba kambi letu vizuri. Hata hivyo wamekuja ili waimbe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wasipoimba, na mimi sio kwamba nina usongo sana. Kwa hiyo kila wakati hapa nitakuwa ninawaita kuimba, kwa sababu hapa Mwenge wamenizoea na ni rafiki zangu. Na hata sabato ijayo ile nyingine nikitaka kuwepo sina kuwepo tu hapa. Wala una taabu, hakuna taabu hapa Mwenge. Kwa hiyo tuko sawa. Wenda Mwenge tu ndio wataniambia bwana, mbona uiti kwaya za hapa? Nyie tukiwataka hata Jumatano mtakuwepo. Kwa hiyo ngoja tufaidi mambo ya wageni kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Alafu ninyi hata Jumatano tunaweza kuja kubarikiwa hapa. Leo tunaangazia katika mambo ya uongozi wa Kikristo. Tunaangazia kiongozi wa Kikristo na maamuzi. Kama kuna jambo ambalo ni changamoto katika uongozi ni kuwa na kiongozi asiyeamua. Kiongozi lazima afanye maamuzi. Maamuzi hayo yawe mabaya au mazuri, lazima aamue. Huwezi kuwa na kiongozi amewekwa mahali na haamui. Anapaswa kukata mambo, hayakati. Yuko tu hapo anang'aa macho hivi hata haeleweki. Kwa hiyo lazima viongozi waamue. Kumbuka ya kwamba maisha yetu yanategemea maamuzi tunayofanya sisi wenyewe ama maamuzi yanayofanywa na wengine kwa niaba yetu au kwa ajili yetu. Bwana aliwaambia wana wa Israeli kuwa nazishuhudiza mbingu juu ya nchi na juu yenu hivi leo, ya kuwa nimewawekea mbele yenu uzima na mauti, baraka na laana. Chagua uzima ili uwe hai wewe na uzao wako. Kwa hiyo maisha yetu yamejengwa katika kuamua. Kwa hiyo kiongozi wa Kikristo lazima aamue kwa ajili ya mustakabali bora wa taasisi na jamii na kitengo anachokiongoza. Iwe wewe ni mkuu wa shule ya Sabato, kuna maamuzi unapaswa uyafanye. Kama wewe ni kiongozi wa vijana, yako maamuzi ya kufanya. Kama wewe ni kiongozi wa kwaya, kuna maamuzi ya kufanya. Kama wewe ni mhazini, una maamuzi ya kufanya. Tena mhazini ana maamuzi kabisa, kwa sababu sio kwamba mhazini kwa sababu yeye ni mhazini tu atoe hela tu, fomu imesainiwa, anatoa hela ipo ama haipo. Sasa kabla ya kufanya maamuzi, ziko kanuni za kibiblia za kufanya maamuzi. Kanuni namba 1 ya kufanya maamuzi katika kwa kiongozi wa Kikristo yeyote, kabla ya kufanya maamuzi, kwanza uliza kwa Bwana. Uliza Bwana anasema nini. Zamani katika zama za Israeli, Musa ilikuwa ili afanye maamuzi alikwenda kwa Bwana akauliza, Bwana anasemaje? Watawala na wafalme wa zamani walikwenda kwa manabii, na jina jingine la nabii aliitwa muonaji. Kwa hiyo muonaji alikuwa anaulizwa ya kwamba tunataka twende tupigane na Waashuru, je, tutashinda? Nabii anasema hamtashinda, au anasema vinginevyo. Kwa hiyo kiongozi yoyote wa kiroho ukumbuke, hauongozi chama cha mpira wala hauongozi timu ya mpira mahali fulani, hauongozi sijui kitu gani football club. Hapana, tu unaongoza watu wa Mungu, unaongoza kanisa la Mungu.
Na kwa sababu unaongoza kanisa la Mungu, maamuzi yoyote yale lazima yaulizwe kutoka kwa Bwana. Hekima itoke kwa Bwana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Usinifanye mambo yako tu. Msomaji wa Biblia, yule msomaji wangu amewekwa mahali. Msomaji wa Biblia, ili kambi halina msomaji. Msomaji wa Biblia. Basi ajitokeze wa kujitolea. Mtu mwenye sauti ya kusoma Biblia vizuri apewe na mic. Na anayejua kuichambua, kuisoma vizuri, ambaye hata kuwa na afadhali pastor, hata umenisaidia bwana. Mungu akubariki. Mpatie pastor hapa Mithali 6 fungu la Mithali 2 fungu la 6. Hebu soma hapo pastor. Mithali 2 fungu la 6 inasemaje?
Mithali 2 fungu la 6.
Naam.
Neno la Mungu linasema hivi: Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima,
kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu.
Kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Bwana huwapa hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kwa hiyo lazima kiongozi kabla hajafanya maamuzi aulize hekima kutoka kwa Bwana. Aulize hekima kutoka kwa Bwana. Hebu soma na ile Mithali 3 fungu la 5 hadi la 6. Nasemaje pale?
Mithali 3:5-6 nasema hivi: Katika njia zako zote mkiri yeye, naye ata 5. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyoosha mapito yako.
Naye atayanyosha mapito yako. Mtumaini Bwana naye atanyosha mapito yako. Kwa hiyo kabla ya kuamua, kwanza uliza kutoka kwa Bwana. Na maswali ya kujiuliza kabla hujaamua, uliza yafuatayo. Je, Biblia inasema nini kuhusiana na jambo tunalotaka kuamua? Biblia inazungumza nini kuhusiana na jambo ambalo tunataka kulifanyia maamuzi? Je, muongozo wa kanisa unasemaje? Ile kanuni ya kanisa inasemaje kwa jambo ambalo tunataka kulitolea maamuzi? Je, roho ya unabii inasemaje kuhusiana na jambo husika tunalotaka kulifanyia maamuzi? Uliza kwa Bwana, usiende katika mawazo yako mwenyewe, usijifanyie mambo ya unayoyaona yako sawa. Uliza Bwana anasemaje kuhusiana na jambo husika. Namba 2, kanuni za kufanya maamuzi kwa kiongozi wa Kikristo. Kusanya habari ya mambo ambayo unataka kuliamua. Yaani usiamue kitu ambacho huna habari nacho. Mnataka kushona uniform, mnataka kushona majoho. Kwanza mnataka kushona majoho ya rangi gani? Kuna rangi nyingine hazina weledi. Kwa nini mmeshona uniform mlioshona? Mna habari ya maamuzi ambayo mnataka kuyafanya? Ama unaamua tu kwa sababu umeamua? Sio kila king'aacho ni dhahabu. Kwa sababu kuna mara nyingine wanakwaya hivi, wanakwaya kwa sababu maamuzi mengi yanafanya hata kwenye kwaya. Hivi kwaya mnapoamua jambo mnazingatia nini? Mnaposhona majoho mmezingatia urefu wa watu, ama mnashona majoho tu ya marefu peke yake na wafupi nao watavaa nini? Ndio unakuta mtu amefunikwa na joho. Unaweza ukashangaa huyu naye hili joho alitupiwa au imekuwaje? Kusanya habari ya jambo unalotaka kulifanyia maamuzi. Mithali 18 fungu la 13.
Mithali 18:13, neno la Mungu linasema hivi: yeye ajibuye kabla hajasikia
Yeye ajibue kabla hajasikia
ni upumbavu na aibu kwake.
Na alafu soma 18 fungu la 17. Hiyo hiyo 18 17.
Inasema hivi: ajiteteaye kwanza huonekana kuwa ana haki, lakini jirani yake huja na kumchunguza.
Chunguza jambo kabla hujalifanyia maamuzi, lichunguze.
Kusanya habari. Na unapokusanya habari ya jambo unalotaka kulifanyia maamuzi, epuka yafuatayo. Kwanza, epuka kuongozwa na mihemko, hisia, hasira, na kusema ya kwamba jambo hili nimekasirika sana. Kiongozi haongozwi na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Unapokusanya habari za jambo la kulifanyia maamuzi, epuka, achana na wapambe. Kwenye mambo ya kanisa kuna upambe mwingi mno. Kiongozi kwa sababu tu ya jambo linafanywa maamuzi, ameshageukiwa upande wa pili. Achana na wapambe. Mara nyingine hizi kwaya zinazuiliwa hata kusafiri kwa sababu tu ya upambe. Mzee wa kanisa basi yuko na timu ambayo haipendi kwaya, kwaya mwaka huo haitalamba mwaliko wowote kwa sababu ya wapambe. Wao kila wakati hamna kutoka, hamna kutoka. Haya mambo kwani si yanatokea jamani? Kwenye makanisa. Yaani kwaya tu inawekewa ngumu. Wameitwa kwenda jijini Mwanza, wameitwa kwenda Musoma, kwaya mahali fulani, wanasema hamna kwenda. Tushukuru tumepata hizi kwaya, wangewekewa ngumu mahali fulani kutoka huko. Ni kwamba wanaenda kwanza kiwango chao cha kuimba kimeshuka sana, kimeshuka. Kimeshuka sana, wataenda kututia aibu, wasiende. Unapokusanya taarifa za kuzifanyia maamuzi, epuka na achana na wapambe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka kila jambo lina upande wa pili wa shilingi. Yaani jambo hilo unalolifanyia maamuzi kuna upande huu na upande huu. Kwa hiyo ni lazima ulichunguze vizuri. Unapokusanya habari, angalia upande wa pili wa shilingi, kwamba jambo hili ni sahihi ama si sahihi. Tumia muda wa kutosha kujifunza jambo na subiri kwanza hadi wakati mwafaka. Kama jambo ulielewa, tulia. Kuna wale watu wana mihemuko ya kwenda ya kuvaa na mihemuko. Jifunze kukusanya habari ya jambo vizuri. Hiyo ni kanuni ya pili ya kiongozi wa Kikristo na maamuzi. Jambo la tatu, jifunze kwa maamuzi yaliyopita. Jifunze kwa maamuzi yaliyopita. Jambo hilo hilo linawezekana limefanywa maamuzi wakati fulani na likaleta matokeo fulani. Jifunze kwamba lilipoamuliwa hivi lilikuwaje. Mithali 26 fungu la 11. Hebu soma pale.
Mithali 26:11.
Linasemaje?
Neno la Mungu linasema hivi: Kama vile mbwa arudiavyo matapiko yake, kadhalika mpumbavu afanye upumbavu tena.
Ndio. Yaani unaweza ukarudia ujinga ule ule kwa sababu haujifunzi. Mumefanya jambo hilo hilo mukafeli. Mnafanya tena mara nyingine. Mnafanya tena mara nyingine. Mnafanya tena mara nyingine. Ni lazima ujifunze kwa maamuzi yaliyopita, na maamuzi yale yaliyopita yatakufundisha kufanya maamuzi hata wakati huu. Jifunze kwa maamuzi ya wakati uliopita. Jifunze kwenye makosa yaliyokwisha fanyika, na kama kuna jambo la mafanikio yoyote ambayo uliyapata, yanapaswa kuwa mwalimu mzuri. Kwa mfano, ninapata taabu ya watu wanaochaguliwa mwaka kesho au mwaka huu, alafu wanafuta yale mazuri yote ya mwaka jana. Anasema unajua hakukuwa na watu hapa, hakukuwa na watu. Kama hakukuwa na watu, kazi iliendaje? Na kufutilia mambo tu yaliyopita. Wewe ni kiongozi wa shule ya Sabato wa mwaka huu. Kwani shule ya Sabato kanisa hilo lilianza mwaka huu? Walikuwepo wakuu wa shule ya Sabato kabla yako. Wewe unaendeleza tu yale mazuri yaliyokuwepo. Kama yapo mazuri yaendeleze, usifute kila kitu. Hata wanakwaya unakuta nyimbo za zamani, na mara nyingine ndio wanakwaya, mara nyingine mnachanganyikiwa, mara nyingine mnaacha nyimbo nzuri za ujumbe za zamani, mnaleta kanjanja za sasa zisizokuwa na ujumbe. Ndio utakuta kwaya fulani iliwika miaka ya 90, ndio wanatembelea huo uzi mpaka sasa.
Lakini za sasa hazina kitu. Kwa hiyo wewe mtu wa sasa jifunze kwa mambo mazuri ya mwaka jana na uyachukue na uyaendeleze hayo katika jina la Yesu. Afadhali hata nyinyi mmeelewa. Sababu wengine hapa hata hawaelewi wanacho, wanasema tu pastor huyu sijui anaongea kitu gani. Wewe kama nimekusema tu sema amina ndio upokee hivyo, utafanyaje sasa? Kwa sababu makambi haya yanaitwa tutengeneze njia zetu. Na wengine kwa wivu tu, wivu tu na vijicho, kwa sababu mwaka jana fulani amefanikiwa, hataki kuendeleza yale mazuri yaliyoanzishwa. Anayapiga chini. Naanza kusema ya kwamba kwani walikuwa viongozi gani pale? Hawakuwa. Yale mazuri yaendelezwe, yale mabaya yaachwe, yarekebishwe. Kwa sababu hapa hakuna mshindi. Tunaposhinda, ushindi ni wa Bwana. Bwana asifiwe. Sasa wewe unatupilia mbali kila kitu kizuri kilichofanyika mwaka uliopita, unatupilia mbali sijui nyimbo zilizo uniform, unatupilia mbali. Wewe mwenyewe unachokileta unatuingiza chaka, sila tu huambiwi. Kwa hiyo tunapaswa kuhakikisha ya kwamba tunaweka mkakati wa msingi ya kwamba yale yaliyofanywa na wengine tuyaendeleze. Jamani, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tuyaboreshe. Tuyaboreshe, tuyafanye kuwa bora zaidi. Namba 4, pata mashauri ya wadau na wanajamii wanaokuzunguka, hasa wale wenye hekima. Wewe ni kiongozi wa vijana. Lazima unapofanya maamuzi, lazima upate ushauri wa wadau au viongozi wa vijana. Mithali 11 fungu la 14, pastor. Hebu soma hapo.
Mithali 11:14.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema hivi. Pasipo mashauri, taifa huanguka.
Pasipo mashauri Taifa huanguka.
Bali kwa wingi wa mashauri,
Bali kwa wingi wa mashauri Huja wokovu.
huja wokovu.
Pata mashauri, pata kidogo mashauri kabla hujafanya maamuzi. Usijione mwenye hekima peke yako. Pata mashauri. Mashauri mengine na ukakasi unayachukua, mashauri mengine yamenyoka unayachukua, hata yale usiyoyapenda pia yachukue, yatakusaidia. Amani, haleluya. Mara nyingine usijione sana mwenye hekima sana, lakini ona, pata mashauri. Wewe ni kiongozi wa vijana, chukua wale wadau wenyewe wa mambo ya vijana, pata ushauri wao. Tunakwenda kambi, tufanyeje kambi letu lifaulu? Sio wewe unajifanya mimi ni master guide, kiongozi mwadventista, nilitunikiwa pini kipindi cha kambi lile tulilofanya katika Congress ya Dodoma pale Mazengo na mchungaji Mfune. Wewe, hizo zote ni hadithi. Ni vizuri upate ushauri wa wadau. Haleluya. Mara nyingine tunaburuzwa tu, hata wanakwaya wanaburuzwa tu na viongozi. Kwa sababu viongozi wamesema na wanasema kiongozi akisema hapingwi. Na anatokea mtu huyo anatoa povu kabisa, na macho yake makali. Na wanakwaya wote wananyamaza kimya. Yaani ile wajita wanayosema wanajibira jibi. Jibi jibi. Yaani wanakwaya wanajibira jibi. Hawasemi. Jamani, kiongozi sio unawaziba watu midomo. Pata mashauri. Wanaweza kukuokoa kwa jambo fulani. Mara nyingine viongozi wakikwama, kuna mtu anacheka chini chini, afadhali limekwama, likome. Ila kumbe ungepata ushauri wa wenzako walipita hiyo njia. Kuna kiongozi mmoja walikuwa kila wakisafiri wanapenda kuchukua gari la mtu fulani. Sasa hilo gari kumbe ni bovu. Na watu wenye kwaya hapo wanajua hilo gari ni bovu. Kiongozi mpya huyo alipokuja anasema gari lile lile. Watu wakamwambia, jamani hilo gari jamani mliangalie. Anasema nimesema mimi ndiye kiongozi. Unajua makatibu wa kwaya wana nguvu sana. Sijui inakuwaje makatibu wana nguvu hata kuliko wenye viti wa kwaya. Makatibu wa kwaya.
Kuna siri gani kwenye ukatibu wa kwaya? Katibu anasema hamna, gari ni hilo hilo. Kumbe gari hilo ni bovu, na wanafika hapo, na bahati mbaya wamealikwa kambi la siku moja na gari linawaharibikia mpaka watokee kambi. Wanatokea wakati wa huduma kuu na nyimbo zimeshapangwa, kwaya zimepangwa, wao ndio wanaitika, kambi limeshaitika mpaka limemwagika, hata mahali pa kukaa. Wanaonekana tu kama watu wa kikundi cha nani wanatokeza katikati ya watu hivi. Alafu wengine wanasema ndio akome katibu aelewe tunapomwambia. Angalia aibu tunayoingia sasa. Halafu mnatafutiwa mahali pa kukaa tu hivi hapa hapo hapana utaratibu. Mnakuja kupangwa nyimbo za mchana. Kwa sababu unajua hakuna kitu kinatia aibu kama wanakwaya. Na hakuna kitu kinakera hawa wanaimbaji. Ndio maana nawapa ofa hivi, msifikiri tunajipendekeza kwa bure. Kwa sababu wanakwaya hakuna kitu kinachokasirisha. Amevaa uniformu, amepigilia uniformu yake, atoke nyumbani kuja kwenye mkutano alafu kuimba asiimbe. Yaani viongozi utatafuta mbeleko ya kuwabeba hao wanakwaya. Uende kwa mkutano ambao haukupata kuimba. Itakuwa ni tabu kubwa kabisa. Ndio maana hata hapa Jumamosi tunawashauri muutafute nafasi ya nyimbo zitakapoimbwa sana. Bwana asifiwe. Ili watu wasiondoke na malalamiko hapa. Hata mimi kesho sasa nitageukia kwaya za Mwenge niwape ofa. Tuache sasa wageni, nitabidi niwape ofa na nyie msije mkasema Singo ana nini au anataka kuitwa upande huo wa pili. Basi na mimi nitakumbuka timu zangu za nyumbani zinisaidie. Hapa nazungumza habari ya kupata mashauri ya wadau, wanajamii wanaokuzunguka. Kwa mfano, watu wanaweza kukwambia mkuu wa shule ya Sabato, Sabato hii ya wageni robo hii sio sahihi, sio vizuri, tusubiri labda robo ya tatu hivi. Wewe unalazimisha tu, lazima tuwe na Sabato ya wageni, lazima lazima lazima. Sasa ukilazimisha sana bila wadau kukubali, utakwama. Na ukikwama huna wa kumlaumu. Haya, namba 5. Je, maamuzi yako unayotaka kuyafanya yamezingatia viashiria vya hatari? Je, kuna viashiria vyovyote vya hatari? Ama maamuzi yako unakwenda tu? Je, umezingatia viashiria vya hatari? Soma Mithali 10 mstari wa 17.
Mithali 10:17. Akubalie kurudiwa huwa katika njia ya uzima, bali yeye aachaye maonyo hukosa.
Yaani angalia, je, kuna viashiria vya hatari vinavyoweza kuzunguka? Je, umezingatia viashiria, umezingatia changamoto zozote zinazoweza kujitokeza? Ama wewe unaamua tu bila kuzingatia viashiria vinavyoweza kujitokeza vya hatari? Kama kiongozi lazima uone kwamba kuna changamoto inayoweza kujitokeza mahali popote. Yaani hata hawa walioandaa kambi wameandaa namna fulani. Kuna kitu kinachoitwa mpango wa kuokoa kunapotokea dharura. Je, dharura ikitokea unafanyaje? Na ndio maana kanisa katika ujumla wake walipoona hilo wakaweka mkakati wa kutumia bima. Bima. Ninyi mmelipa bima? Ninyi rafiki wa kutoka Musoma? Mmelipa bima? Waigoma mmelipa bima? Mbona mnasema kwa mashaka? Katibu yuko wapi? Katibu. Katibu yupo wa kwaya? Dada wewe ndiye katibu. Mungu akubariki sana. Mmelipa bima? Bwana akubariki sana. Kwa hiyo bima ndio maana zilipwe ili kukitokea hatari yoyote tuone namna. Bima hairudishi maisha au hairudishi kiungo kilichovunjika au haifanyi, lakini inapunguza zile changamoto zinazoweza kujitokeza. Kwa hiyo lazima maamuzi yazingatie viashiria hatarishi vinavyoweza kukwamisha mpango. Namba 8. Namba ngapi hiyo? Namba 8 au namba 6? Kumbe mnanifuatilia. Mungu awabariki sana. Namba 6. Je, namba 6, kanuni namba 6.
Kiongozi anapaswa asimamie maamuzi anayoyafanya. Unajua kuna watu wanafanya maamuzi alafu wanayakimbia. Kuna watu wanauza timu. Yani wanaamua alafu yeye anawaacha. Alafu anasema nilijua tu, alafu mkifeli anawacheka. Mkifaulu anasema mimi ndio niliwachochea. Lakini swali, kama kiongozi unapoamua, uko tayari kusimamia maamuzi yako na maamuzi yaliyoamuliwa? Kamati, baraza la kanisa limeamua kwamba kanisa la Mwenge lijengwe. Je, mzee wa kanisa uko tayari kusimamia maamuzi ya baraza? Sasa inaleta tabu. Mtu ni mjumbe kule kwenye kikao cha shule ya Sabato. Walipoamua, alafu tena ni mjumbe kule kwenye baraza la kanisa. Walipoamua shule ya Sabato, ajenda ilipoenda kwenye baraza la kanisa, anapinga, yani anasimama upande wa upinzani. Anasema hata mimi niliwashangaa tulipoamua, ila walinizidi tu kura. Wewe hufai kuwa kiongozi. Kiongozi lazima aweze kusimamia maamuzi yanayoamuliwa na kamati husika. Ama wewe ni mjumbe wa baraza la kanisa, unaamua, mnaenda halmashauri, mnasema kwa kweli hata mimi niko upande huu mwingine, kule nilizidiwa tu kura. Kiongozi lazima aweze kusimamia maamuzi yanayoamuliwa. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama ni magumu, hata kama ni machungu. Tumesema tuite kwaya kutoka Igoma, tuite kwaya kutoka Mwiseni. Tulipopiga kura tukasema ziitwe. Wewe kiongozi, ni wajibu wako kusimamia hayo maelezo na hayo maamuzi ya kamati, hata kama hayo maamuzi huyapendi. Bwana asifiwe. Sio unaanza kusema kwamba lakini kwaya hizi nilikuwa na mashaka. Mashaka gani? Ukituletea upinzani hufai kuwa kiongozi. Kiongozi lazima asimamie maamuzi. Wanakwaya, mmepanga Jumamosi mtaimba wimbo fulani, hata kama huo wimbo hauingii akilini, tabasamu tena, toa sauti ya tatu iliyotulia. Sio unakaa hapa unatupanulia tu mdomo au sauti haitoki, au unapoteza key, unapoteza key ili vyombo virudiwe tena mara ya pili. Kisa tu wewe huo wimbo haupendi, ulikuwa na wimbo wako unaoupenda. Shindwa kabisa wewe. Wenzako wameamua wimbo huo ndio tutatoka nao kimasomaso siku ya Sabato. Hata kama huupendi, shiriki kikamilifu. Bwana asifiwe. Sasa kuna watu ambao yani kuna watu ni changamoto. Tena wengine wanakuwa wanadiriki kabisa, wenzao wamekuja kukamata maiki hapa, yeye amebaki kule. Alafu anasingizia tumbo linaniuma. Oh, unajua mimi kuna mgongo hapa, kuna mgongo, na utabaki hapo hapo na huo mgongo. Una bahati wewe. Kiongozi lazima asimamie maamuzi. Hivi umesoma Mithali 14 fungu la kwanza?
Mithali 14:1.
Aha.
Kila mwanamke aliye na hekima hujenga nyumba yake, bali aliye mpumbavu huibomoa kwa mikono yake mwenyewe.
Aha. Soma na 15.
Mithali 14:15.
Aha.
Mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana endavyo.
Aha. Aha. Ndio. Lazima usimamie, uangalie unavyoenda, unaendana na wenzako. Ama we kazi yako ni kurudisha nyuma. Na mwingine kwa sababu wazo halikutoka kwake, anapinga mawazo ya wengine. Jifunze kukubaliana na mawazo ya wengine. Wewe hauwezi, yani huwezi kuwa na kila jambo. Wengine wanaona hivi, ndio maana katika wingi wa mashauri tunaona jambo fulani. Lakini kuna mtu mwingine kwa sababu tu kitu hicho hakijatoka kwake anakipinga. Kwa sababu tu swala la kwaya zinayokuja kwenye makambi Kwaya yake haikupita. Na hata mchango wa kambi anaumega mega hivi, anautoa kwa hasira hasira hivi. Alafu anajidai anapotezea potezea makambi, anasema niko busy sana, niko busy sana, niko busy. Unajua kambi la mwaka huu. Acha zako wewe bwana. Acha hizo. Wenzako wakiamua waunge mkono. Nenda kama timu, tufanye kazi kama timu. Haleluya. Mimi kuna watu wananikera sana, kuna watu wanakera mno. Na mkiwaona waambie, na kama yuko pembeni mbonyeze, mwambie unaipata hiyo. Kuna watu wanakera sana eti kwa sababu tu jambo hilo linaloamuliwa halikutokana na yeye, anajaribu kuharibu yale ya wengine. Hiyo ni roho ya shetani. Ni roho ya kiibilisi kabisa. Na anashawishi wengine wasiunge mkono. Jamani, kwani hii kazi ni ya kwako? Hii kazi ni ya Mungu. Hao wazee wa kanisa watapita, mchungaji Singo atapita, lakini kazi ya Mungu itasonga wapi? Mbele. Na ngoja niwaambie kitu, uwepo usiwepo, upumue usipumue, hii kazi haisimami. Jamani, Bwana asifiwe. Hata kama Singo hayupo, kazi haisimami. Kwa sababu mwingine anasema tutaona sasa, kama tutaona. Si wamejidai wameenda huko Dar es Salaam bila mimi, tutaona. Tutaona kama watatokeza. Hawa watachemka tu, watachemka. Watachemka wapi? Kwani we ni nani bwana? We ni nani bwana? Yuko Mungu Bwana wa majeshi. Hasinzii, hasinzii wala halali. Atasimamia kazi yake mpaka mwisho. Wakristo wenzangu, viongozi wenzangu, kazi ina mwenyewe. Tulipoitwa sisi tuunge mkono, kazi ya Mungu isonge wapi? Mbele. Haleluya. Mmekwazika? Tusonge mbele. Lazima usimamie matokeo ya maamuzi utakayo yafanya. Wakati mwingine matokeo hayo ni magumu, yatakuja na cheche zake. Usikimbie. Acha kuwakana wenzako. Acha kuwa msaliti wa maamuzi. Usaliti katika uongozi ni dhambi. Unapanga hivi na wenzako, alafu wewe unakuja unapanga kivingine. Na unaanza kuwapiga wengine huku visogoni. Na kuwabeza beza, hao mimi niliwaambia hawatatokeza, unajua nilisema namna gani? Nilisema, unalalamika lalamika chini chini. Ai. Wewe utaharibu wewe. Haya. Namba ngapi? Namba 8, tumalizie na dakika 2 hapo nafikiri. Namba 8, usichelewe kufanya maamuzi. Usichelewe kufanya nini? Waefeso 5 fungu la 6 na 16. Waefeso 5:16.
Waefeso 5:16. Na neno la Mungu linasema hivi. Mkiukomboa wakati.
Mkiukomboa wakati.
Kwa maana zamani hizi.
Maana zamani hizi Ni za uovu.
ni za uovu.
Mkiukomboa wakati. Maana zamani hizi ni za uovu. Lazima wakati ukombolewe. Lazima wakati ukombolewe. Soma ile Wakolosai pia, Wakolosai 4 fungu la 5.
Wakolosai sura ya 4 mstari wa 5.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema hivi, Wakolosai 4:5. Ili enendeni kwa hekima.
Enendeni kwa hekima
mbele yao walio nje.
Mbele yao walio nje.
Mkiukomboa wakati.
Mkiukomboa wakati. Sasa Mama White anaandika kwenye kitabu kile kinachoitwa Uongozi wa Kikristo, ukurasa wa 50, ile paragrafu ya kwanza. Anasema hivi, kazi ya Mungu inahitaji watu watakaoona kwa haraka na kutenda papo hapo Tena kwa wakati na kwa nguvu. Kama utasubiri kupima kila jambo gumu na kuweka sawa kila shaka, utafanya, lakini utafanya kidogo. Mama White anaendelea kuandika kwenye paragrafu ya 3 kwenye ukurasa ule ule wa 50 kwa kitabu hiko, anasema inaweza kusameheka kufanya maamuzi mabaya wakati mwingine kuliko katika kuwa mwelekeo mmoja au mwelekeo mwingine usiokuwa na msimamo, kusitasita au mashaka kwenye mwelekeo mmoja. Na kwingine Mama White anaandika, anasema kuchelewa sana kunachosha malaika. Na nawaambia watu wa Mwenge, hata mambo ya ujenzi hapa msichelewe sana. Malaika wanachoka. Kuchelewa sana kunachosha malaika. Yaani mibaraka ambayo mlikuwa mpate jana mtaipata mwakani. Lazima kila jambo lifanyike kwa wakati, tena kwa haraka. Bwana asifiwe. Mna mpango wa kushuti video usio ya mwaka kesho, mwaka huu video ishutiwe watu waende. Nimeusikia hapa kwa ya Mwenge mna mpango wa kushuti. Hivi mna mpango ama mmeshuti ama mnafanya nini? Mama Matinde, wewe ni rafiki yangu, unasemaje? Mna mpango, mna mchakato, mko kwenye mkakati? Jamani, Bwana asifiwe. Mpango huo utekelezwe kwa haraka, kwa sababu shetani amesikia tayari, ataanza kukausha makoo ya wanakwaya. Kwa hiyo ni lazima kabla mambo hayajaharibika shooting. Jamani, Bwana asifiwe sana. Moja ya mambo yanayowaathiri sana viongozi wa Kiadventista wa Sabato, kuchelewa chelewa. Yaani tunachelewa, tunachelewa hiki, tunachelewa, tunachelewa, viwanja vinachelewa, tunachelewa. Na ngoja niwaambie kitu, ukiona kanisa katika ngazi za juu limechelewa, ujue kanisa mahalia nalo limechelewa. Na ukiona kanisa la Mwenge limechelewa mahali, ujue washiriki wake wamechelewa. Yaani kuchelewa kunaanza kwa mtu mmoja mpaka kwa kanisa mahalia, mpaka kwa conference, mpaka kwa union. Ni kuchelewa chelewa. Mama White anasema kazi ya Mungu inahitaji watu wanaona kwa haraka na kutenda papo hapo. Mara nyingi mnatulaumu sana washiriki, mnasema kwamba conference, viongozi hawana njozi, hawanunui maeneo, hawafanyi nini. Unajua kinachofanya watu hata wasinunue maeneo ni kwamba kama ukiona kanisa halina maeneo, ujue washiriki hawana maeneo pia. Ukiona wachungaji wa Kiadventista wanapanga nyumba, ujue washiriki ndio wapangaji zaidi. Si mnaona ile kapeti hapa jekundu hili? Nafungia hapa kwenye kapeti. Mnaona ile kapeti hili? Ukiona hili kapeti tunakanyagia hapa kwenye makambi, ujue hivi vitu vya makapeti ni vya kawaida kwenye nyumba za washiriki wetu. Yaani hakuna kitu kilicho bora ambacho kiko nyumbani hutakiona kanisani. Ukiona wachungaji sasa hivi wanaendesha magari na wala hakuna mshiriki anayepiga kelele, ni kwa sababu na nyie mnaendesha magari. Ni haya mabenchi tu kwa sababu tunajenga. Haya mabenchi nayo ni ya kuondoka, kwa sababu hakuna mtu anayekalia benchi nyumbani kwake. Ukiona kanisa halina uwanja mkubwa na mnaanza kusema oh, kanisa halina viwanja, halinunui viwanja, ujue washiriki nao hawanunui viwanja. Kwa sababu kile kinachowaathiri washiriki kitaliathiri kanisa mahalia na kitaliathiri kanisa katika level zote. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Yaani ukiona vitu vizuri kanisani, ujue hivyo vitu viko nyumbani, ni vya kawaida. Ukiona kibweta kizuri, ukiona viti vimewekwa vizuri, vina rangi nzuri nyekundu safi nao, yani hivi vitu ni vya kawaida nyumbani. Ndio maana tunasema ya kwamba lazima sisi washiriki tuwe wepesi katika kuwahi mambo, ili kanisa nalo liwe jepesi katika kuwahi mambo. Na tunapokuwa wepesi wa kuwahi mambo, kazi ya Mungu inasonga wapi? Mbele. Usichelewe. Sasa kuna mtu hapa badala ya kufanya maamuzi sasa hivi anasubiri kufanya maamuzi Disemba. Hivi wewe tumekupa kazi ya kusimamia kazi ya Mungu kanisani, unasubiri kutuletea mipango Disemba wakati muda umeisha.
Fanya mikakati mapema Januari. Yaani ukipewa kazi, ngoja niwape maarifa. Unapopewa kazi ya kanisa, usisubiri robo ya pili, usisubiri robo ya tatu, usisubiri robo ya nne. Piga robo ya kwanza pale pale. Bwana asifiwe. Hata kamati ya makambi msisubiri mwakani, yani mwaka huu mnamaliza, wekeni tathmini na makambi na mipango ya makambi yajayo. Hakika sasa utakuta mara nyingine makambi yanaanza kuandaliwa na haya kwenu yako vizuri kwa sababu mliandaa mapema. Hivi sio vitu vya jana au juzi. Ukiona mambo yamekaa hivi kwaya mbili, ni vitu vimepangwa muda mrefu. Sababu Wasabato nawajua wanahitaji timing ya mbali. Waadventista wanahitaji timing ya mbali. Uamuzi wa kuleta kwaya mbili sio uamuzi wa miezi miwili mitatu iliyopita. Hii ni timing ya muda mrefu. Na mimi nawaambia usichelewe katika kufanya maamuzi yako, usichelewe katika kufanya wanasema wewe, unajua ndio Waswahili wanasema ngoja ngoja huumiza tumbo. Chelewa chelewa utakuta mwana si wako. Wewe umeitiwa shamba linauzwa 200,000, unasema nitaenda mwaka kesho. Unafikiri hilo shamba utalikuta kwa 200,000 tena? Huwezi kulikuta kwa 200,000. Hilo shamba utalikuta limepanda bei. Usifikiri ni wewe tu unaliona, usifikiri ni wewe tu unalitaka. Hata katika mambo yetu binafsi tusichelewe. Ukichelewa itakula kwako. Kile kitu ambacho ulikuwa ukinunue kwa bei ndogo, kwa sababu kuna watu hapa jamani tumechelewa sana, na naomba tusichelewe. Kuna watu tulikuwa Dar es Salaam hapa wakati viwanja hapa Mwenge vile, hata kama ugonge kengele, hii pointi lazima niiseme kwa sababu inaniuma sana. Kuna watu tumechelewa hii Dar es Salaam wakati Sinza ni mashamba ya mihogo, tulikuwa hapa hapa mjini, lakini hatukununua kiwanja Sinza. Wakati Goba watu wanalima kule Goba, wengine tulikuwa hapa hapa mjini lakini hatuna shamba Goba. Haya, sasa hivi bado kule Bagamoyo kuna mashamba mtu anaweza kupata, bado hapati. Sasa mpaka mji ufike Wami, mpaka mji ufike Wami ndio utafika Wami. Hebu tuwe watu wa kuwahi jamani. Bwana Yesu asifiwe. Haukuweza kuwahi Posta, sawa. Ukaacha kuwahi Magomeni, sawa. Ukaacha kuwahi Sinza, sawa. Hukuwahi Mwenge, sawa. Ukashindwa kuwahi Tegeta, sawa. Basi ikakupita hata Bagamoyo, sawa. Basi nenda Fukayosi. Kama umenipata funga mkono katika jina la Yesu. Bwana awabariki sana. Usichelewe kufanya nini? Jamani, narudia tena, usichelewe kufanya nini? Hata wale vijana mnaofundishwa habari ya kuoa na kuolewa, usichelewe kufanya maamuzi. Mdada unamuona hapa anakusanya sadaka, anaimba oh yo oh, oh. Huyo huyo nenda chapu chapu, mwambie dada, habari vipi? Kama unaona aibu niite mimi mhudumu wa kambi, sina taabu, nitakwenda. Sasa wewe subiri subiri kambi liishe, kambi likiisha mwingine ataibuka naye. Alafu asema yule jamaa ameniwahi bwana, unajua yule binti nilikuwa nataka nimuoe. Changamka. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, wale vijana ambao hawajaoa hebu nipungie mkono. Yaani wote watu wameoa hapa. Kijana yoyote wa kiume ambaye hajaoa, hata kama umekaa naye karibu, mtikise tikise, punga mkono. Punga mkono, punga mkono, punga mkono. Alafu mwambie kijana usichelewe. Kama una swali utaweka kwenye box letu la maswali, tutajibu kesho. Kama una maswali lete maswali, andika swali lako, tutajibu kesho. Tusimame tupate kuomba. Kwaya Mwenge mje hapa, kwaya Mwenge mje hapa, niwape ofa ya chap chap ya kufungua dimba. Kwaya Mwenge mje hapa kabla hatujaomba, mje hapa. Sababu na mshike mic, tukimaliza mnaanza. Kwaya Mwenge mnakuja kwa hisani ya Jonas Singo. Kwa hiyo mfanye hivyo. Usichelewe, usichelewe, usichelewe.
Ukichelewa kufanya maamuzi, wengine watachukua hatua. Karibuni, karibuni. Kama utakuwa na swali, andika kwenye karatasi, lakini kama unaona huwezi kuandika, unajua siku hizi mambo yamerahisika. Nitumie swali lako kwa simu namba. Tuma kwa simu namba kama una swali. Usipige. Tuma kwa simu namba 0718 0718 42 48 48. Kama una swali nitumie kwenye message 0718 42 48 48. Kama una swali liandike hapo, tutalijibu kesho. 0718 42 48 48. Tuombe. Baba wa mbinguni, tunakushukuru. Tumeangalia mambo ya uongozi hapa, lakini mwisho kabisa huku umetuasa kwamba tunapofanya maamuzi tusichelewe. Tusaidie tufanye maamuzi kwa haraka na tufanye maamuzi kwa maono ya mbali kwa ajili ya kazi yako na kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Ukatubariki katika vipindi vinavyofuata na ushindi mkuu katika Kristo Yesu. Amen.